Na msisahau pia mtazamaji kwamba muungano wa CORD umetangaza kuahirisha nia yao ya kuandaa maandamano hadi tarehe 9 ili kutoa heshima kwa Mama Lucy Kibaki. Kwingineko, muungano wa makanisa ya Kipentekosti nchini umetangaza kwamba umeanza harakati za kumshinikiza mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Githu Muigai kujiuzulu kufuatia kile kimetajwa kuwa kushindwa kutoa ushauri ufaao kwa serikali kuhusu masuala ya dini. Makanisa yameteta vikali kuhusiana na usajili wa hivi majuzi wa chama cha raia wasioamini uwepo wa Mungu. Chama hicho kimesajiliwa Februari tarehe 17.
They want to start recruiting people. Nataka sasa waanze kufanya campaigns, sababu zamani hawageenda bila registration, kuita watu wengi waingie chama chao ya kusema hakuna Mungu. Nasi ambao tunaamini kuna Mungu hatuwezi kuwaruhusu kufanya hivi, kwa sababu Mungu anaweza choma sisi na moto. Kwa hivyo tuko vitani na imeanza katikati ya Mungu, na hii sioni kama ni shetani, sababu kama watu wa shetani wanapiga kelele, hii si hata sio vita ya shetani, hii ni ya watu na tutapigana na wao. And they are saying we don't believe in any deity, not only God, even the devil. So their battle is even bigger.